Gentlemen, hit them up with this one.
Mei 21 mwaka huu 2022, siku ya Jumamosi ya wiki iliyopita, ilikuwa ni kumbukizi ya kuzaliwa Notorious B.I.G. ambaye alifariki mwaka 1997, na kwenye kumbukizi hiyo kama angekuwa hai basi angekuwa ametimiza miaka 50 ya kuwa ulimwenguni, na tuliona reaction za mastaa, lakini pia vyanzo mbalimbali vya kiburudani kwa nchini Marekani kureact kwenye kumbukizi ya kuzaliwa kwake Notorious B.I.G. na Diddy aliyekuwa boss kupitia Bad Boy Entertainment ambayo ilimpa push kikubwa sana Notorious B.I.G. kupitia muziki wake. Aliposti kama ambavyo nilikwambia, aliweka picha moja kati ya cover kupitia album ya kwanza ya B.I.G. na kuandika kwamba wamemiss pakubwa sana, na kuna Twitter space session ambayo walifanya ni conversation za marappers pamoja na wadau muziki kwenye siku hiyo kama sehemu tu ya kumwenzi Notorious B.I.G., akiwemo Love ama Diddy, Jay-Z, Fat Joe pamoja na mastaa wengine, ambapo walikuwa wakizungumzia the way ambavyo vifo vilivyotokea, yani gap la miezi 6. Tupac Shakur aliuawa Septemba 13 mwaka 1996 na kisha Notorious B.I.G. baada ya miezi 6 iliyofuata, yani March 9 mwaka 1997 naye pia akawa amefariki. Na ukumbuke hawa walikuwa ni ma monsters kwenye game ya rap, hasa upande wa gangster rap, na pia walikuwa na ushindani mkubwa sana. Sasa kwenye conversation Jay-Z akawa anasikika hapa akizungumzia the way ambavyo alikuwa akijifunza mengi kupitia kwenye muziki wa wasanii hawa, akawa pia anazungumza yake, na kitu kikubwa ambacho kimeweza kuzua gumzo ni Sean Combs ama Love ama Diddy kusema kuwa anamshukuru sana Jay-Z kwa kuweza kuvaa viatu vya Notorious B.I.G. aliyekuwa msanii wake, lakini pia viatu vya the late Tupac Shakur. Kwenye conversation hii Diddy amesema kwamba kipindi ambacho ulimwengu wa muziki ulikuwa ukiwazingatia sana upande wa competition West Coast pamoja na East Coast, sawa, Jay-Z alikuwa anafanya game kivyake, lakini tayari ukubwa wa wasanii hawa ulikuwa ni mkubwa sana, na anasema kwamba hata alipofariki ameweza kumaintain, yani kuvaa viatu vya kile ambacho alikuwa akikifanya Notorious B.I.G., na sio hivyo tu Tupac Shakur, and that's why akafanya makubwa na maintenance yake ikawa ni kubwa zaidi mpaka leo kuwa sehemu ya marappers ambao wana heshima kubwa na akiwa na mafanikio makubwa sana na kuwa inspire watu wengi upande wa muziki na watu wa kawaida pia. Sasa kwenye haya mazungumzo pia Jay-Z akawa na react kwa haya maua ambayo alikuwa akipatiwa na Love ama Diddy kwa kufananishwa ama kuvaa uhusika ama kuvaa viatu vya hawa rappers wawili ambao walikuwa ni gumzo miaka ya 90. Sasa licha ya haya ambayo yameweza kuendelea, yani hii conversation ambayo imeweza kufanywa na watu hawa Jay-Z, Diddy, Fat Joe na rappers wengine, gumzo limekuja kwa hiki ambacho amekisema Diddy, yani kuvivaa viatu vya Tupac Shakur pamoja na B.I.G. Wengi mashabiki wakisema kuwa sio kweli, rapper Jay-Z alikuja na akastick kwenye line yake na makubwa yote ambayo ameyafanya hajawa inspired ama kumfuata mtu yoyote, ni kukaa kwenye upande wote kwa Tupac ama kwa Notorious B.I.G., kwani muziki ambao alikuwa anaufanya ni wa kipekee, ni muziki wake, uwezo wake ulikuwa ukijidhihirisha kwa kile ambacho alikuwa kikideliver na kadhalika. So wengi wameweza kukataa kauli ya Diddy kusema kwamba uwepo wa Jay-Z kwenye game ya muziki wa rap ni kama aliziba pengo la B.I.G. pamoja na Tupac Shakur. Waona kipi cha kusema juu ya hiki? Ni kweli kama since way back ulikuwa ukifuatilia muziki wa rap, gangster rap upande wa West Coast team pamoja na East Coast team, lakini pia kurise into fame kwa Jay-Z way back, lakini ukumbuke pia Jay-Z aliwahi kusoma chuo kimoja na B.I.G. na yeye pia ni East Coast team, lakini Diddy ambacho alikisema kwamba amemshukuru kwa kuweza kuvaa viatu vya watu wote wawili na kuziba pengo kwenye game ya rap kutokana tuna kutokuwepo kwa hawa monsters wawili. Una kipi cha kusema? Yupo sahihi ama amekosea kama ambavyo watu wamesema? Hii hapa ni SNS Mini Max.
As far as like, Big and Pac and like just pushing forward, that's just me being a student of the game and loving the game and loving the culture and just want to push the culture forward. And for me, that was the challenge that I was faced with. And that's a void. That's a big void. That ain't, you know, others stepped in and filled it as well.
Yeah.
Not just myself, but it was, that's a big void. That's the two pillars right there. Imagine that within a year, right?
Yeah. 6 months, 6 months apart. Yeah.
Yeah, I mean, come on, man.
Yo, I want to say, bro, you filled them shoes though. You feel you came in and you know what I'm saying? So we definitely give thanks for you. You know what I'm saying? Because you definitely came in, and I just know how much Big like really looked up to Jay, you know what I'm saying?
Yeah.
Like they looked up to each other.
That's love. That's love.
You know what I'm saying?
That's it.
They looked up to each other.
And yeah, that is crazy to have to step into the shoes of like two people, because that's all it was really, was those two people. And they had like the game, they had things on lock. Hov was coming, you know what I'm saying?
Yeah.
But like, it was like these two cats was just so big, you know what I'm saying? And then so it's like to have all of that, like, come on you and have that responsibility to keep this shit fly and keep the art of it going.
Yeah.
You know what I'm saying? Because I think Hov really kept the, you know, not, you know, Hov kept the art of it going and was able to take where they was at and take it, you know what I'm saying? Take it even higher. So
Yeah. And